Wananchi wa Malela kata ya Toangoma wilaya ya Kigamboni jijini Dar es Salaam wamefika eneo la mwekezaji na kuzingira, huku akidai kuwa mwekezaji amekuwa akiharibu mazingira, hasa barabara ambayo imepakana na eneo lake la yadi ya kuhifadhia magari. Inadaiwa kuwa mwekezaji huyo baada ya kujenga ukuta mkubwa unaotenganisha eneo la barabara ametoboa ukuta mwingine, huku maji yakimwagika hadi kufikia hatua ya kuharibu mazingira na miundombinu ikiwa imezidi kuwa mibovu. Kutokana na hatua hiyo, AyoTV tumezungumza na baadhi ya viongozi baada ya wananchi hao kufika katika eneo hilo la mwekezaji na kisha kulizingira. Hivi ndivyo ilivyokuwa. Mimi naitwa Minga Naba na hizi ni taarifa zaidi.
Kero kubwa tulionayo kwa karibu miaka 6 ni kuhusu huyu mwekezaji ambaye amejenga yadi kubwa sana ya malori. Hii yadi inakusanya maji mengi na ametoa outlet ndogo, nadhani inaonekana kwa mbali, outlet ambayo haizidi nusu sentimita 30 urefu na upana. Hii outlet inamwaga maji mengi huku nje, anakata barabara na anaenda kubomoa nyumba za watu huku chini. Kila tunapomfuata huyu mwekezaji amekuwa na jeuri mno, ana majibu ya dharau, na kila ukimfuata kwa vitisho kidogo, akiwajibu leo vizuri, kesho anakataa kwamba hakuongea na nyinyi. Tumejaribu kutumia ustaarabu kiwango cha kutosha, mpaka sasa hivi tumeamua kupeleka ngazi ya wilaya, tuombe washughulikie hii kero yetu. Kuna barabara ya asili ambayo tulikuwa nayo mwanzo imeungana yadi yake na kituo cha yatima cha Jumuiya ya Kiislamu. Ile barabara aliibana na ukuta wake kinyume na taratibu bila kushirikisha wananchi. Kila tunapotumia viongozi wa serikali ya mtaa tunahisi, hatuna uhakika, tunahisi wanakula rushwa, kwa sababu kila tunapoenda kwake anasema anamtaka mwenyekiti na diwani, na ukiwapigia viongozi wanasema kwamba hii barabara haina shida, ni kazi ya TARURA, haimuhusu mwekezaji. Kwa hiyo tuna mashaka kwamba kuna rushwa inatumika kwa viongozi katika level ya diwani na mtaa. Kwa hiyo tunaomba mamlaka za juu, wilaya, mkoa na wizara zishughulikie hili swala kwa uharaka sana, ili wananchi wasije wakakosa huduma zao za msingi.
Barabara pamoja na makazi ya watu kwa watu walioko bondeni huku. Tumejaribu kuchukua njia mbalimbali ikiwemo kufanya mawasiliano pamoja na mwekezaji, lakini kwa namna moja au nyingine mwekezaji amekuwa hatoi ushirikiano wa moja kwa moja, na mara nyingine anaweza kukubaliana na nyie leo, lakini kesho akija anakataa yale makubaliano mlioyafanya.
Hii changamoto ilianza kuanzia kati ya Yatima na Bwana Faraji. Ile barabara pale wao walitaka kwa pamoja yao waliamua kana kwamba waungane kwa tahadhari ya wale vijana pale Yatima, kwa sababu kuna wanafunzi pale. Hatimaye Faraji ndio alichukua jukumu la kuweza kukuta familia Begwa kuchukua hicho kipande hapo kununua, ili mradi barabara ihamie huko. Pale ikabaki kama ni barabara kwa tahadhari kwa watu wapita miguu hata na kwa pikipiki. Kwa hiyo hili jambo bado lilikuwa limeendelea kwa toka alipokuwa ameanzia kununua barabara na ikasafishwa kwa namna moja ama nyingine, lakini bado changamoto ikawa kwenye hili bonde hapa, kwa mujibu wa maji ambayo yanatiririka kutoka kwenye yadi ya Bwana Faraji. Tulijaribu kumfuatilia kwa namna moja ama nyingine ni jinsi gani kuweza kuiboresha hii barabara, lakini bado kukawa kutakuwa hakuna mawasiliano ya kina. Ukifika kwa walinzi wake pale anakuambia bosi hayupo, ukiacha barua, barua haifiki kwa wakati, na ukifuatilia mawasiliano ya pamoja na kwa hakuna. Na ndio mpaka ifika kwenye hatua hii. Na wiki Jumapili ilikuwa imepita, mjumbe wa shina husika Bwana Kitumbo alinipigia simu majira saa 10:30 kuelekea kwenye saa 11 kwamba wako hapa kwa ajili ya kuja kukutana na huyu bwana ni namna gani kusolve hili tatizo. Kwa bahati mbaya nilikuwa mbali nilipokuwa nimefika, akasema ameahirisha hilo jambo mpaka Jumapili ijayo, na maana kwa maana ya leo hii. Hatua ilikuwa imefikia. Kusubiri, lengo ni mawasiliano baina yetu ya serikali ya mtaa pamoja na nani na mwekezaji. Hilo ndio ilikuwa inapata shida ya kuweza kutatua hili tatizo. Sasa kwa kuwa ni wananchi sasa wamejitokeza kwa namna moja ama nyingine, ina maana watashirikiana kwa namna moja ama nyingine ili mradi suluhu ipatikane hili tatizo lililopo.
Ndani kuja huku barabarani. Sasa barabara haipitiki. Hapa hata ikitokea tatizo la mjamzito wa dharura anaweza kafia njiani kwa sababu barabara haipitiki. Kwa hiyo nimezungumza na wananchi, nimewatuliza na tumeelewana kesho twende ofisi ya mkuu wa wilaya na ofisi ya mkurugenzi tuweze kutatua. Nimepokea shida hiyo, nimepokea tatizo hilo, na kesho asubuhi saa 2 kamili tunakutana mimi, mwenyekiti wa serikali za mitaa, mwekezaji pamoja na ofisi ya mkuu wa wilaya na ofisi ya mkurugenzi kwa ajili ya kujua shida ni nini na tuweze kulitatua tatizo hili la barabara. Tatizo hili mpaka tumefikia hatua ya kwenda kwa mkurugenzi na kwa mkuu wa wilaya, wananchi wameshamfuata mwekezaji zaidi ya mara 5 ili mwekezaji aweze kurekebisha barabara, lakini mwekezaji anaonekana ni mtu ambaye hana ushirikiano na wananchi. Na leo wananchi walikuwa wanataka chukue maamuzi mkononi, wajichukulie sheria mkononi, waweze kuziba yale matundu ambayo yanatiririsha maji. Lakini tumeongea nao na wananchi wangu ni wana hekima sana na ni wasikivu, wameelewa na wamenisikiliza kwamba kesho mguu kwa mguu tutaenda mimi na wao mpaka ofisi ya mkuu wa wilaya na ofisi ya mkurugenzi na ofisi ya TARURA tuweze kujadili barabara inatengenezwaje ili wananchi waweze kupata njia ya kupita.